Ambapo Harmonize ameachia albamu yake aliyoipa jina la Muziki wa Mama, ikiwa imebeba ngoma kama 10 hivi, na ngoma zote zikiwa zimeashiria kusifia Chama cha Mapinduzi na kupongeza kazi anazozifanya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Yaani watu wanasema ni kama albamu ya kampeni hivi kuelekea uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu. Sasa umeleta maoni tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, haswa kwa mashabiki wa Harmonize ambao ni wa vyama vingine. Umeelewa bwana, kwa sababu ni msanii wa Tanzania na mashabiki wa vyama vyote. Umeelewa? Sasa hii ikaleta kidogo kwamba bwana inakuaje, maoni tofauti tofauti. Loudspeaker imeweza kuongea na mchambuzi wa muziki nchini Tanzania, Frederick Bundala aka Skywalker, kutaka kusikia yeye mtazamo wake ni upi juu ya albamu hii na kile mashabiki wa Harmonize wa vyama vingine wanachokilalamikia na vipi haitampunguzia labda mashabiki wengine wa vyama tofauti na CCM. Hii album pia ina manufaa gani kwa msanii mwenyewe na itawezekana labda kuwarudisha tena mashabiki wake wote kuendelea kumsupport kama ilivyokuwa awali bila kujali utofauti wao wa vyama. Huyu hapa Skywalker kwenye ngazi ya kwanza.
Ni wazi kwamba hata yeye mwenyewe anafahamu hilo kwamba kuna watu ambao of course hawatapenda kwa sababu ya itikadi za kisiasa na vitu kama hivyo, lakini unajua at the end of the day ameangalia maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku pengine anajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuhusishwa kwenye kampeni za uchaguzi mwakani, na ukiwa na album ambayo umemzungumzia mheshimiwa ambaye anakwenda kugombea kwa mara ya kwanza of course urais wa Tanzania, anakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuwekwa mbele kwa sababu anakuwa na catalog, ana nyimbo nyingi zaidi za kuimba na kumnadi mgombea wa urais. Kwa hiyo kwake kimaslahi anajiweka kwenye nafasi nzuri, na hilo analifahamu kwamba okay, sawa, mimi nitawakwaza baadhi ya mashabiki ambao pengine hawapendi siasa ama wengine hawakipendi hiki chama na mambo kama hayo, lakini je, mezani kitu gani ambacho kinaingia? Ni kiasi kizuri. So hilo amekwisha pima, na of course sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Tumekuwa tukiona wasanii wengi wakihusishwa kwenye kampeni, wakiperform kwenye majukwaa ya chama tawala. Kwa Tanzania hichi ni kitu cha kawaida. Harmonize amekuwa akifanya hivyo, Diamond amekuwa akifanya hivyo, Zuchu, Nandy, wasanii wote la A-list wote wamekuwa kwa namna moja au nyingine wamehusishwa kwenye siasa. Na Tanzania tuna bahati kwamba hiyo wananchi wana uvumilivu kwamba okay, sawa, hata kama hiki chama mimi sikipendi ama mimi sipendi kufanya mambo, lakini ukishafanya mambo yako, ukirudi ukiachia ngoma zingine ambazo ni za kawaida, itaendelea kukushabikia. Tofauti na nchi zingine, kwa mfano kama mfano mzuri kama Libianca la msanii wa Cameroon amewahi kuahirisha ziara zake nyingi tu. I think ziara ya Marekani aliamua kuikata yote kwa sababu alionekana Australia amebeba bendera ya nchi ya Cameroon, na yeye of course haishi sana Cameroon, lakini ile kuibeba tu bendera ya taifa, watu wale ambao wana hasira na nchi yao wakawa wamemtisha, kumtishia maisha na vitu kama hivyo. Kongo tumekuwa tukiona wasanii wamepigwa marufuku kwenda kutumbuiza Brussels ama Ubelgiji pamoja na Ufaransa kwa sababu hiyo. Lakini sisi huku Tanzania wananchi wanaelewa, yani wanaelewa kwamba okay, ni itikadi yake, lakini at the end of the day ninamkubali, atakuja kutoa album nyingine ya kawaida, atakuwa na nyimbo nyingine za kawaida, nitamsikiliza na nitaendelea kuwa shabiki yake hata kama alinikwaza au vitu kama hivyo. Lakini madhara yanakuwa sio makubwa, na yeye mwenyewe wasanii wamepima kwamba okay, maisha yangu yatakuwa mazuri nikienda upande huo, na of course amepata endorsement kama album yenyewe imepata endorsement ya rais mwenyewe alikuwepo. Kwa hiyo ni kitu positive kwake, lakini pia positive kwa serikali kwa namna moja au nyingine.